Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Huyu hapa ni mwanafunzi wa Sheikh Albani, anaitwa Mashhur Ibn Hassan, ni mwanafunzi wake huyu. Tumejaribu hii sauti yake kuibadilisha kidogo kwa kuhofia mambo ya copyright, lakini msikilize anavyosema.
العلماء علماء السلف لما يثبتون مكان لله يقولون هذا المكان لله عدمي، ليس حسي، ليس حسي، ليس سماع حسي. الله عليه على خلقه، الله يقول يخافون ربهم من فوقهم. هذا المكان عدمي ليس حسي. يظنون أن هذا المكان حسي يحوي الله وهو أكبر من الله، هذا كفر. والسلفيون يقولون أنه كفر.
Hapa anachokisema huyu bwana ni Wahabi huyu. Anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo mahala ambapo ni adami, sio mahala hisi. Yani Allah yupo mahala ambapo hapapo. Allah sio kwamba yupo mahala ambapo papo. Mahala ambapo yupo Allah ni mahala ambapo hapapo. Kwa hiyo yoyote anayesema kwamba Allah yupo kwenye sehemu ambayo ipo, hiyo ni kufuru. Na hivyo ndivyo salaf saleh walivyosema kwamba hiyo ni kufuru, itikadi hiyo. Sasa sababu ya mimi kukuleteeni maneno haya, nataka nikuonyesheni vioja na vituko vya mabwana hawa wa Kiwahabi. Na ndio maneno yangu ya kila siku kwamba wanasema jamani, mawahabi hawana aqida. Mawahabi itikadi yao ni mbovu na ni kufuru tupu. Hawa mabwana, ukiingia kwenye kundi la Kiwahabi, wewe jihesabu nimeshaingia kwenye aina katika aina za Ukristo. Utaambiwa sasa Mungu umpwekeshe kwenye matawi matatu, sijui uluhia, rububia, asma wa sifati. Ndio utaambiwa mwisho Mungu kakaa mahali, Mungu anashuka, Mungu ana mkono, Mungu ana mguu, Mungu ana hiki. Yani mambo ya ajabu sana. Mungu anachoka. Sasa haya maneno anayosema huyu mwanafunzi Albani kwamba Allah yupo mahala ambapo hapapo, haya ni maneno ambayo yamefundishwa na Ibn Taymiyyah. Hii ni aqida ya Ibn Taymiyyah ambaye ndiye aliyeanzisha uoza wa itikadi, itikadi ya uoza kama hii. Sasa swali utakuwa bado unajiuliza, kwa hiyo kakosea kapatia? Huyu ninachotaka kukisema mimi, yeye akiwawakilisha mawahabi wenzake wote, ni katika mwendelezo wa vioja wanavyotuonyesha, na ni mwendelezo wa mambo ya ajabu na kufuru na itikadi za mbovu wanazoendelea kutuonyesha, na ni mwendelezo wa kutuonyesha kwamba kundi lao ni bovu kiasi gani. Sisi huwa tunawaambia mawahabi kwamba itikadi sahihi kuhusu uwepo wa Allah, mtu anapokuuliza Allah yuko wapi, sema Allahu mawjudu bila makan. Allah yupo bila ya sehemu. Allah haambiwi kuwa yupo sehemu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo wakati ambao hakukuwepo kitu kinachoitwa sehemu. Hilo jambo linaloitwa sehemu, hicho kitu sehemu kulikuwa hakuna. Allah alikuwepo na hiyo sehemu kaumba yeye. Kwa hiyo kuanza tena kufanya kwamba Allah bila ya sehemu hayupo, hizo ni kufru, ni kukosea. Kwa hiyo aqida salama ni kwamba Allah haambiwi yuko sehemu. Kwa nini haambiwi yuko sehemu? Ndiyo, kwa sababu Allah alikuwepo kabla ya hiyo sehemu. Na hiyo ndo aqida sahihi na ndo aqida salama. Na inshallah tutakuja kulizungumza hili kwa upana biidhnillah, kujibu zile shubhati ambazo wanazileta baadhi ya watu kwenye aya, sijui Allah yuko mbinguni, aya zinaonyesha hivyo, tutakuja kuzijibu. Lakini kwa urahisi tunataka nikuonyesheni mfano wa huyu bwana kuhusu kujivuruga kwake, na ndivyo wanavyojivuruga mawahabi wengine. Wanasema kwamba Allah yupo. Hawa hawa wanasema kwamba Allah yupo juu ya arshi, juu ya mbingu. Yupo juu ya arshi, juu ya mbingu. Hawa hawa. Halafu hawa hawa wanasema Allah yupo Sehemu ambayo haipo. Sasa hapo wanaposema yuko mbinguni huko, sijui huwa wanamaanisha kwamba ni sehemu huko juu ya arshi ni sehemu ambayo haipo. Ushasema yupo kastawi ala al-arshi stawa, kwa dhati yake yupo juu ya arshi, kisha wanasema hapo juu ya arshi ni sehemu ambayo haipo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini swali kubwa zaidi, angalia hao watu wanajizonga. Hawa watu wanajizonga kwenye akida kwa sababu wanaamini Mungu yuko huko juu ya arshi, kakaa huko, ambayo ni itikadi ya ajabu sana, kwa sababu ya uelewa wao mbovu tu. Sasa swali hapa, kama anavyosema huyu bwana kwamba Allah yupo sehemu ambayo haipo, na walikuwa waseme tu Allah haambiwi kuwa yuko sehemu, lakini wao bado wanang'ang'ania Allah yupo katika sehemu, lakini sehemu ambayo haipo. Hey. Sasa kama Allah, huyu bwana anasema, swali langu la msingi hapa, naomba mtujibu mawahabi. Huyu bwana anasema kwamba Allah yupo sehemu ambayo haipo. Atakayesema na atakayeamini kwamba Allah anakuwepo katika sehemu ambayo ipo, hiyo ni kufuru. Tunakurejesheni wenyewe hili swali. Nyinyi huwa mnasema Allah anashuka kwenye mbingu ya duniani mwenyewe hasa kwa ushahidi wa hadithi, hadithi ambayo ni sahihi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya kulla lailatin hatta yabqa thuluthul layli al-akhir fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu man yas'aluni fa'utihi man yastaghfiruni faaghfira lahu. Hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mola wetu mlezi huteremka mpaka kwenye mbingu ya duniani, kwenye wingu wa duniani kila usiku mpaka inapobakia thuluthi ya usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku, husema nani ambaye ananiomba nimuitikie, nani anaye niomba msamaha ni msamehe, nani ambaye ana shida nimtatulie shida yake, nimsaidie. Hadithi hii ndio anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka mwenyewe hasa ile dhati yake, anatoka huko kwenye arshi anakuja vuu, anakata mbingu ya kwanza ya pili, anashuka anakata mbingu mpaka anakuja kwenye mbingu ya dunia. Anakata manake anakata maeneo, anakuja hapo mbinguni. Wanasema hivi mawahabi. Sisi tunaambia hapana, maana yake Allah tu rehma zake huzishusha karibu zaidi na waja wake, yani huwa kuna ofa anaitoa pale, ndo maana yake hii aya hii hadithi. Wanasema hapana, mwenyewe Mungu ndo anashuka bwana. Sasa kama mwenyewe Mungu ndo anashuka, swali letu, anapokuwa kishashuka kwenye mbingu ya dunia, hapo kwenye mbingu ya dunia ni makanu na adami am hisi? Ni mahala ambapo papo au ni mahala ambapo hapapo? Jawabu ni mahala ambapo papo. Kama ni mahala ambapo papo, mbona mnasema sasa kusema kwamba Allah yupo mahala ambapo papo ni kufuru? Kwa hiyo nani anakufuru? Anakufuru ni sisi, ni nyinyi? Ni nyinyi. Nyinyi wenyewe mnakufuru. Jamani, mnanifahamu hii akida ya mawahabi wanavyojizonga? Wanasema Allah yupo mahala ambapo hapapo, kisha hao wanasema Allah anakuja hapo kwenye mbingu ya dunia. Akati hapo ni mahala ambapo papo, ni mahala ambapo pameumbwa eti hapo. Sasa wanasema atakayesema Allah anakaa katika sehemu ambayo ipo, uwezekano huo, huyo ni kufuru, amekufuru, ni huo ni ukafiri. Kwa hiyo ukafiri wanajipelekea wenyewe, mawahabi wanajikusanyia ukafiri, wanajipelekea wenyewe. Watu wa ajabu sana wallahi, kundi hili. Ili walikuwa wasalimike na hili ni kusema tu Allah yupo, lakini haambiwi yuko sehemu. Lakini sasa kwa kujizonga kwao wanajikuta wanajikufurisha wenyewe, wanajikuta wao wenyewe kwa wenyewe wanajikufurisha. Kwa hiyo ndugu zangu, jamani, hili kundi tayari limeshapitwa na wakati. Limekuja hapa watu wengine wakaghururika kwa sababu ya upya wake, kwa sababu ya kelele za kundi hili, wakadanganyika watu. Lakini sasa ufike wakati watu wazinduke. Hawa watu hawana aqida. Hawa watu ukienda kwenye hata fiqh, rai zao za kifiqhi nyingi mtihani.
Hawa watu ukienda hata katika usulubu wao wa kulingania mtihani. Hawa watu adabu zao mtihani. Hawa watu heshima zao na namna wanavyojiona, yani hawa watu kila kitu ni mtihani. Tunamwomba Allah waongoze.